Pamoja na historia kueleza vitu vingi kuhusu mkoa wa Iringa uliopo nyanda za juu kusini nchini Tanzania, lakini dhana ya uwepo wa joka lenye vichwa 12 ni miongoni mwa hadithi za kusisimua. Inadaiwa kwamba wakazi wa kijiji cha Mkungu wilayani Kilolo mkoani Iringa, baadhi yao wanaamini kwamba joka hilo lilisaidia kulinda vyanzo vya maji.
Kwa hiyo
Japo hakuna mtu aliyewahi kueleza kuliona joka hilo, lakini imani hiyo imejengeka miongoni mwa jamii hiyo. Makumbusho mapya ya kihistoria na tamaduni za Mwafrika yaliyozinduliwa kwenye mkoa wa Iringa yamehifadhi hadithi hii na nyingine nyingi.
Kwa hiyo watu wengi wanaamini huyu nyoka aidha chanzo cha maji au ni mlinzi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo itakapotokea watu wanaweza wakafanya vitendo ambavyo vinaharibu vyanzo vya maji, basi hiyo inachukuliwa kama hatua ya kumuudhi huyu nyoka, na anaweza akahama kutoka sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine.
Mradi wa Fahari Yetu kwa ufadhili wa shirika la Gerda Henkel la nchini Ujerumani umezindua maonesho mapya ya historia na tamaduni za Mwafrika mkoani Iringa kwa lengo la kuendelea kutunza utamaduni ulio hatarini kutoweka kwa faida hasa ya vizazi vijavyo.
Na maotea yale maotea yake kwa wanakwenda.
Watu wanajifunza kuhusu historia ya Mkwawa, historia ya Wajerumani, historia ya baada ya uhuru na kadhalika. Lakini pia kuna maonyesho ya tuseme utamaduni wa asili. Tunahamasisha watu au kutembelea na vivutio vingine wakitoka hapa kupata taarifa za mwanzo hapa waende kuona live.
Hii imetoa ofa
Katika makumbusho haya kuna hadithi za kusisimua zilizokusanywa kutoka kwa wazee wa kabila la Wahehe wenyeji wa mkoa huu pamoja na makabila mengine. Hadithi pia zimekusanywa kutoka mkoa jirani wa Njombe. Mbali na hadithi ya joka la vichwa 12, lakini pia kuna simulizi kuhusu msitu maarufu wa Nitu uliotajwa kuwa na maajabu mengi.
kwa maana ya Qur'an na Biblia tulivyo.
Hakikisha wageni ambao wanakuja kutembelea ukanda huu waondoke wakiwa wana kumbukumbu, lakini pia wawe ndiyo mabango mengine ya kwenda kutuletea watalii wengine. Na kwa juhudi za serikali tunajitahidi pia tuhakikishe kwamba miundombinu inakuwa ni mizuri na miepesi ili kuweza kukaribisha watalii wengi waweze kufika.
Sherehe za uzinduzi wa makumbusho haya mapya zimefanyika katika mkoa wa Iringa na kuhudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwepo wanafunzi wa vyuo vikuu, wazee wa kimila na viongozi wa serikali.